Kulikuwa na kijiji kidogo kilichoitwa Mamboleo, ambacho kilijulikana kwa wakazi wake waliopenda mambo ya ajabu na hadithi za vichekesho. Katika kijiji hiki aliishi mchungaji mmoja mjanja sana aliyeitwa Mzee Loya. Mzee Loya alikuwa na kondoo wake wapendwa, lakini pia alikuwa na kipaji cha kutumia ujanja wake ili kushinda changamoto mbalimbali za kijiji. Siku moja, mvua ilikuwa imenyesha sana na majani yalikuwa machache kwa ajili ya kondoo wake. Mzee Loya alijua kuwa watu wa kijiji walikuwa wabinafsi sana na hawakupenda kusaidiana. Hivyo basi alibuni mpango wa kuwashinda kwa ujanja. Alichukua kondoo wake mmoja mkubwa na kumvisha kanzu ya mzee wa kijiji. Kisha akaanza kulalamika huku akitembea katika kijiji. "Eh, jamani, Mungu amenifanyia muujiza, kondoo wangu amegeuka kuwa binadamu." Wakazi wa kijiji walibaki midomo wazi. Mmoja wao, Bwana Kibogoyo, akauliza kwa mshangao, "Huyu sio yule kondoo wako mkubwa?" Mzee Loya akatikisa kichwa na kusema, "Ndiyo, lakini usiku wa kuamkia leo alizungumza nami na kuniambia anataka kuwa mmoja wetu, na kwa vile mimi ni mchungaji mwema nikakubali." Habari hii ilisambaa kama moto nyikani. Watu wakaanza kuamini kuwa Mzee Loya ana uwezo wa kugeuza wanyama kuwa binadamu. Wakamuomba awageuze kuku zao, mbuzi na hata ng'ombe ili waweze kusaidia kazi za nyumbani. Ujanja wa kipindi kifupi. Mzee Loya aliona nafasi ya kupata chakula kwa kondoo wake. Aliwaambia wanakijiji, ili nifanye miujiza hii nitahitaji sadaka ya nyasi na mahindi. Wanakijiji wakaenda mbio kumletea vyakula vingi wakitegemea kupata miujiza. Lakini baada ya wiki 2 hakuna mnyama aliyebadilika kuwa binadamu. Wanakijiji wakaanza kushuku na wakamfuata Mzee Loya wakitaka majibu. Akiwa ameketi juu ya jiwe kubwa, aliwatazama na kusema, "Jamani, ninyi hamuoni? Miujiza siyo ya ghafla, inahitaji muda na imani." Lakini wanakijiji hawakuwa wajinga sana. Walianza kumfuatilia na kugundua kuwa alitumia chakula chao kulisha kondoo wake. Wakamzingira wakisema, "Mzee Loya, umetuchezea akili." Mzee Loya alitabasamu tu na kusema, "Jamani, ni nani kasema hamjaona miujiza? Si mmekuwa wakarimu? Si mmekuwa wavumilivu? Si sasa mnafahamu kuwa kushiriki ni bora kuliko ubinafsi?" Wananchi wa kijiji walibaki wakitazamana, wengine wakikasirika, wengine wakicheka kwa jinsi walivyopumbazwa. Hatimaye walimpa onyo kali, lakini wakamwacha aende zake na kondoo wake, wakijua kuwa mjanja wa kijiji alikuwa ameshinda tena kwa njia ya kuchekesha.